Bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba imemalizana na kiungo wa klabu hiyo Hassan Dilunga kwa kukubali kusaini mkataba wa miaka 2 kuendelea kuchezea klabu hiyo. Pia bodi hiyo imefanya mazungumzo na wachezaji Mzamiru Yasini, Shiza Kichuya pamoja na Pascal Wawa kuhusu kuongeza mikataba mipya ndani ya klabu hiyo. Hassan Dilunga ambaye mkataba wake ulikuwa unaishia mwishoni mwa msimu huu aliwekewa dau la shilingi milioni 80 na klabu ya Yanga kupitia wadhamini wao GSM ili aweze kusaini mkataba wa miaka 2 ndani ya klabu hiyo, ila alikataa na kusema kuwa anafurahia maisha ndani ya klabu ya Simba na kama klabu hiyo ya Simba watamuacha yupo tayari kurejea Mtibwa Sugar na sio kusaini katika klabu ya Yanga. Hassan Dilunga amekuwa na kiwango bora ndani ya klabu ya Simba kwa misimu miwili mfululizo. Akiwa na klabu hiyo ya Simba amefanikiwa kuiwezesha klabu hiyo kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara mbili mfululizo. Mara kadhaa kiungo huyo amenukuliwa akisema anayafurahia maisha ndani ya klabu ya Simba na huwa atamani kujiunga na klabu nyingine.